Kura za maoni zimetangazwa na Baba Levo amekosa nafasi ya kuwakilisha Chama cha Mapinduzi CCM kugombea ubunge Kigoma mjini. Sasa Diamond Platnumz ameibua hisia mtandaoni baada ya kuandika ujumbe mzito wa pongezi kwa Baba Levo kufuatia ushiriki wake kuwania nafasi ya kugombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini. Kupitia maoni ambayo Diamond Platnumz aliandika kwenye moja kati ya chapisho Instagram, Diamond Platnumz aliandika hivi: kwa kushiriki kwako kugombea kwa mara ya kwanza tu na kuwa mshindi wa pili tena uliyepitwa kwa kura ndogo kiasi hicho, tena na mgombea ambaye alikuwa ndiye mbunge wa jimbo hilo, tafsiri yake ni kwamba Kigoma inakupenda sana na ina imani kubwa na wewe. Hii ni heshima kubwa. Najua kuwa hata kama si leo, basi Wanakigoma wanakusubiri hata kesho uwe mbunge wao. Proud of you. Ujumbe huu ambao ulikuja baada ya kutangazwa kwa matokeo ya kura za maoni ndani ya CCM ambapo Kirumbe Ngenda aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo hilo aliibuka mshindi kwa kupata kura 2168 akimshinda Baba Levo kwa tofauti ndogo ya kura ambapo alipata kura 2080. Hii inakuwa mara ya kwanza kwa Baba Levo kushiriki kwenye mchakato wa kuwania nafasi ya kugombea ubunge. Licha ya kutokupitishwa kuwa mgombea rasmi wa CCM, kiwango cha kura ambacho alipata kimeelezwa kuwa ni ishara ya wazi kuwa wananchi wa Kigoma wana imani naye, jambo ambalo limemvutia hata Diamond na kutoa pongezi. Kauli ya Diamond imepokelewa kwa hisia kali na mashabiki wengi mtandaoni wakieleza kuwa ni jambo la kujivunia sana kwa Baba Levo, hatua kubwa ambayo ameipiga. Nakumbuka kwamba Baba Levo hana muda mrefu sana toka amejiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, lakini amepata nafasi na nafasi ambayo amepata pia wajumbe wameonyesha kwamba wana imani naye, japokuwa hajafua dafu mbele ya mpinzani wake, lakini hatua ambayo ameipiga kwa kupata kura zaidi ya 2000 ni kitu kikubwa sana kiupande wa Baba Levo. Una maoni gani kuhusiana na jambo hili? Hii ni Dems Media. Mimi ni Abdul Juma, usahau kusubscribe.